Karibu katika mwendelezo wa masomo haya ya siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo ni siku ya 10. Kichwa cha somo kinasema kusafisha chombo. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa ajili ya neno hili. Tusaidie tukaweze kulielewa namna ya kusafisha chombo. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amen. Kusafisha chombo ndiyo mada ambayo tunakwenda kujifunza siku ya leo. Fungu elekezi katika somo hili Wafilipi 2 mstari wa 15 anasema, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Hilo ndilo fungu elekezi. Anasema tupate kuwa na watu ambao hawana hila, tupate kuwa wana wa Mungu wasio na hatia katika kizazi ambacho kimepotoka, kinaishi katika ukaidi. Mungu anahitaji kuona watu wake wakiwa kama mianga, wakiwa kama nuru, wakiendelea kung'aa katikati ya kizazi cha ukaidi ambacho kimezama katika giza. Mabadiliko ya tabia yanapaswa kuwa ushuhuda kwa ulimwengu juu ya upendo wa Kristo. Mabadiliko yanapaswa kuonesha kwamba Kristo anakaa ndani yetu. Bwana anatarajia kwamba watu wake waonyeshe kwamba nguvu ya ukombozi ya neema inaweza kufanya kazi juu ya tabia zenye kasoro na kuifanya ikue katika ulinganifu na kuzaa matunda. Bwana anatazamia watu wake wazae matunda, wasafishe vyombo, wawe safi katikati ya ulimwengu ambao kizazi kimejawa na ukaidi, ukengeufu mkubwa. Mungu anatarajia watu wake waoneshe ya kwamba wanaweza kuishi maisha matakatifu wakiwa kama mianga na nuru katikati ya kizazi jeuri, katikati ya giza nene ambalo linaikumba dunia katika ulimwengu huu. Ili tuweze kutimiza kusudi la Mungu, kuna kazi ya kufanya matayarisho. Hatuwezi kuweza kutimiza kusudi la Mungu bila kuwa na matayarisho mazuri. Bwana anatuagiza tuweze kumimina mioyo yetu ubinafsi ambao ndio mzizi wa kutengwa. Anatamani sana kuweza kutumiminia Roho wake Mtakatifu kwa kiasi kikubwa, na anatuagiza tuweze kuisafisha njia kwa kujinyima. Mungu anahitaji kutupatia nguvu yake, uweza wake wa Roho Mtakatifu, lakini anahitaji tuweze kusafisha njia, tuweze kuondoa ubinafsi ambao kwa kiasi kikubwa unatutenga na upendo wa Mungu. Mungu anahitaji tusafishe njia kwa njia ya kujinyima, kujitoa kikamilifu ili Roho wa Bwana atende kazi katika maisha yetu. Nafsi inapojisalimisha kwa Mungu, macho yetu yatafunguliwa ili kuweza kuona namna gani tunaweza kupita katika njia iliyo salama, ili kuweza kuona ni kwa namna gani tutaweza kuzidi kufanana na Kristo siku kwa siku. Haya yote Mungu anatuagiza kwamba tuweze kuondoa ubinafsi, tuweze kuondoa kila namna ambayo inatufanya tusisogee karibu naye. Kitabu kile cha Yakobo 5 mstari wa 16, Biblia inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Moja ya shida kubwa ya ubinafsi, tunashindwa kuombeana. Tunapaswa kuombeana sisi kwa sisi. Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, lakini pia ombeaneni. Unapoombea mwenzio inakuwa baraka kubwa kwako. Mungu anajali sana watu wanapotumia masaa fulani kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya rafiki, ndugu na jamaa. Mungu anajali sana maombi kama hayo. Kwa hivyo tunapoondoa ubinafsi, tunasafisha chombo. Sisi ni vyombo viteule vya Bwana. Kwa hivyo tunapaswa kusafishwa ili tuweze kuwa salama katika maisha yetu. Kitabu kile cha Zaburi 51 na ule mstari wa 12 na 13. Zaburi 51, 12 na 13, neno la Mungu linasema, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho yako huru, ndipo Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Neema ya Mungu inapotawala ndani, roho itazungukwa na mazingira ya imani na ujasiri na upendo kama wa Kristo, hali inayotia nguvu maisha ya kiroho ya wote ambao wanaivuta. Kila mtu ambaye ni mshiriki wa upendo wa Kristo unaosamehe, kila mtu ambaye ametiwa nuru na Roho wa Mungu, mtu huyo ataonekana anabadilika, anakuwa, anageuka siku kwa siku, akizidi kufanana na Kristo. Hivyo atahisi baraka za Bwana zenye thamani kubwa, na ataona kwamba ana deni kubwa la kusafisha chombo chake ili kiweze kuwa safi, ili Bwana aweze kukitumia. Wale walio wanyenyekevu moyoni wanatamani Bwana aweze kuwatumia katika maisha yao, na Bwana yuko tayari kuwatumia, yuko tayari kutumika kwa ajili ya maisha yao. Tafakari somo hili, ni kwa namna gani unampa nafasi Bwana ili aweze kukuongoza? Ni kwa namna gani unajinyima, unafanya matengenezo ya kusafisha chombo chako ili uweze kuwa safi? Ni kwa namna gani unafanya maombi kwa ajili ya watu wengine? Omba kwa ajili ya Roho Mtakatifu ili aweze kukugusa, aweze kugusa pia kanisa, ili uweze kuwa na uamsho mkubwa ambao utatupelekea kuhubiri kwa nguvu, utatupelekea kuwa na mabadiliko ya kutosha. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa somo hili, tusaidie tuzidi kulifanyia kazi, tusaidie tukasafishe vyombo vyetu ili tuweze kufaa kwa ajili ya umilele. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu.